Naam, assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh, mpendwa mtazamaji na mfuatiliaji wa Amare Media, karibu katika duru yetu ya michezo Jumamosi ya leo. Leo tunamzungumzia mchezaji wa Manchester City Benjamin Mendy ambaye alikuwa na kesi ya ubakaji iliyokuwa ikimkabili, lakini Benjamin Mendy akutwa bila hatia ya mashtaka 6 ya ubakaji. Mchezaji wa Manchester City Benjamin Mendy amepatikana bila hatia ya makosa 6 ya ubakaji na moja la unyanyasaji wa kingono. Majaji hawakuweza kufikia uamuzi kuhusu shtaka moja la ubakaji na lile la kujaribu kubaka kufuatia kesi iliyodumu kwa miezi 6 katika mahakama ya Cresta Crown. Upande wa mashtaka ulitaka kusikilizwa upya kwa makosa hayo. Louis Saha Matturie mwenye umri wa miaka 41 pia alipatikana bila hatia ya makosa matatu ya ubakaji. Majaji walishindwa kutoa uamuzi kwa makosa matatu ya ubakaji na makosa matatu ya unyanyasaji wa kingono dhidi yake Benjamin Mendy. Bwana Mendy na rafiki yake Bwana Matturie walikuwa wameshtakiwa kwa ubakaji na wanawake katika nyumba ya mchezaji huyo huko Prestbury, Cheshire na katika ghorofa ya Manchester. Waendesha mashtaka waliambia mahakama kuwa Bwana Mendy alikuwa mwindaji ambaye aligeuza harakati za kuwatafuta wanawake kufanya ngono kuwa mchezo. Bwana Mendy alifunika uso wake kwa mikono yote miwili huku jaji wa mahakama akirudia hana hatia kwa kukosa kwa makosa hayo 6 ambayo yalihusiana na wasichana 4 au vijana 4. Uamuzi huo kwa kauli moja ulitolewa Jumatano na wanaume 7 na wanawake 4. Mmoja alikuwa ameachiliwa mapema kwa sababu za kimatibabu, lakini baada ya siku 14 za mashauriano majaji hawakuweza kufikia uamuzi kuhusu madai dhidi ya Bwana Mendy na kumbaka mwanamke mwenye umri wa miaka 29 mwaka 2018 na madai ya kumbaka mwanamke mwingine 2020 Oktoba 24. Jaji Everett siku ya Ijumaa alimaliza kesi hiyo. Wanaume hao wawili walikuwa wameshtakiwa tangu Agosti 10 wakituhumiwa kwa makosa mengi ya ngono na wanawake 13. Matthew Conway akiendesha mashtaka alisema mwendesha mashtaka alitaka kusikilizwa upya kwa makosa ambayo majaji hawakuweza kufikia uamuzi. Alisema upande wa mashtaka umefanya uamuzi, tumefanya uamuzi leo ambao ni kuendelea na mashtaka haya katika kesi mbili tofauti, na tunatafuta leo usimamizi ya kesi wa kesi ya muda. Taarifa kutoka Manchester City ilisema kwa kuzingatia kuwa kuna mambo ya wazi kuhusiana na mechi na kesi hii, klabu haiko katika nafasi ya kutoa maoni zaidi kwa sasa. Madai na kesi zimekuwa mbaya kabisa kwa Bwana Mendy, mahakama ilielezwa, huku maisha yake katika soka yakiwa yameisha, kwani hangekwepa shutuma hizo. Asante sana kwa kuwa pamoja nasi. Hii ni Amare Media na karibu sana wakati mwingine. Uwe na wakati mwema na weekend iliyo njema kabisa.